Got some breaking news for you now. Former Chief Justice David Maraga has been arrested just inside Nairobi National Park.
Yaani unashika hadi former Chief Justice Maraga eti kwa sababu anaandamana, haki yake ya kisheria.
I don't. I wonder.
KASONGO yeye Mombali nanga.
In embarrassment. Such a very big, big, big embarrassment. Why are you arresting the former Chief Justice?
I hope this is not true. I hope si ukweli. Maraga.
I don't. I wonder.
They were protesting on that parking lot that is about to be established inside the Nairobi National Park.
Alafu natuma hao vijana wako wanamshika wa DCI, uchunge 2027. Either Wakenya wanaweza amua kuuliwa ama ufungwe maisha kwa yale makosa ambayo umewafanyia.
Forest wanajenga parking. Sasa Chief Justice Maraga na watu wake walikuwa wameraukia pale kuandamana, na hivyo basi wametupa vitoa machozi na baadaye wameweza kumshika former Chief Justice David Maraga.
Very big, big, big embarrassment. Why are you arresting the former Chief Justice? Unataka kuembarrass Maraga hiyo design.
Oh my God.
Maraga protecting our national heritage is not a crime. Free Maraga. Mbio mbaya. Haya.
Huyo mzee vile huwa ana maneno na mtu, na niko sure anajua sheria, so he wasn't in an illegal demos kama ni ukweli. I hope si ukweli. Maraga.
Hello. Unyakuzi wa shamba like 76 acres imeweza kunyakuliwa, watu wanajenga ndani parking kwa forest, kitu ambayo ni mbaya sana kwa sababu rais wetu mwenyewe alisema anataka Kenya tupande miti bilioni sijui ngapi. Hiyo ndio ilikuwa ajenda yake kubwa. Alisema kwamba anataka Wakenya wapande miti. Sasa hivi wananyakua forest, wanaweka parking. Sasa David Maraga na watu yake waliamuka kuenda kuandamana, saa hii wamemshika.
The constitution must protect the former Chief Justice. Na unajua mnamwaibisha hivyo na you guys are doing an illegal injustice. Nasikia kuna mse fulani anajaribu kujenga hapo hivyo National Park na Maraga ako on the side of the people, so you guys are going to arrest him. Such a shame, such a shame. Itasumbua sana.
Mama, mama, mama.
Oh, yeah.
Jina najiita Madam Boss na mimi ni one term hadi kwa kitanda.
Mr. Speaker, ajenda yetu kubwa ni Ruto one term. Ruto anaenda nyumbani. Mupende musipende, Ruto anaenda nyumbani.
Masomo ni ile ile, walimu ni wale wale.
Sijui kama mmenotice jamaa saya wajui kama hasola. Saya akikuangalia tu hivi anafikiria venye atakupora 5 bob, 10 bob, 1 bob. Paka mtu mwenye ako kwa street huyu jamaa tu anafikiria kupora tu, anafikiria huyu anaweza kuwa na afford nini? Anaweza kula mandazi ya 5. Ongeza mandazi ya 5 ifike 10. Uno mjamaa mnasema atarudia huyu hapa Masangwenya hawezi hawa. Mtu bado afanya kenye ilimweka hapo, kazi ni kupora, kupora, kupora tu. Mark huyo MCA wapo kwako, huyo MP wapo kwako na huyo ni gavana hapo kwako mmark. Haro. Mumark kabisa. Haitakuwa tunaweka watu hapa wanakuja kupora tu kila kitu, kupora kila kitu, alafu ikifika 2027 wanaanza kusimama kwa magari kutuambia venye watafanya kazi. Kazi gani na ulipewa raundi ya kwanza umeshindwa?
Mtu wangu ni mbaya.
Tunajua ile njama yenye amefanya. Amepatia wa Burundi ID, amepatia wa Nigeria ID, ndio wapange line. Mr. William Samoei Ruto, tunajua mpango yako na tunakuambia hivi, wewe ni one term.
Mama yangu, game over.
We, excuse, excuse.
Kwenye uwanja wake kaingia.
For Gachagua it have go how? Rwa Gachagua rwathi atia? Ya Gachagua imeenda aje leo? Najua mnangojea mi labda mi niwaambie, lakini hata mi sijui. Hata mi sijui, nilikuwa nauliza kaa kuna mtu anajua of Gachagua it have go how?
Mama yangu, over.
How it have wented? Eh? Sababu leo ndio ilikuwa inasemekana wataangalia hiyo mambo ya impeachment, waone kama ni ufundanyau ama sio ufundanyau.
Kwenye uwanja wake kaingia.
Hii kesi ya Rigathi Gachagua si rahisi. Mimi nilikuwa nadhani the three judge bench walikuwa wanakuja wanatupea decision, Wanatuambia after the three judge bench wenye wamekuwa wakiangalia hii kesi ya Rigathi Gachagua's impeachment yenye Rigathi Gachagua anataka ikuwe quashed. Ha? Iko hivi, Rigathi Gachagua ako innocent, ha? Ama Rigathi Gachagua is guilty. Yes. Na bado wamekuja na mastories mingi bwana, sijui bado ndo wamepea lawyers wengine hapo time waongee wa sijui cases za NIS na vitu Gachagua alisema sijui lini. Hii kesi bwana ni ngumu. Sisi tunangoja breaking news. Rigathi Gachagua is not innocent ama Rigathi Gachagua is innocent. Ndio tu focus na vitu zingine bwana.
Tuko ma TBT moments kwa hii judgment reading ya impeachment ya Rigathi Gachagua, the impeachment case. Yaani wanatupeleka tu na rieng, kukaenda hivi, akaenda bunge, akasema hivi, mwingine akasema hivi, kukaenda hivi, akaswariwa hili, it was a.
Is not a mere vote of no confidence, but a quasi-judicial constitutional process.
What are you saying? What are you saying? What is he saying?
One message to my member of parliament. Eh? Impeach the president, ndakupatia kura hata ukuwa umefanya maendeleo ama hujafanya. But we endelea kulialia hapa tu tamuone.
Na tunakuambia hivi, wewe ni one term. Kwanza acha nikukumbushe, Wajaluo hawakupigia Raila Amolo kura, hawakumpigia kura, ndio maana Raila kuwa president. Sasa saa hizi mnatuambia ati sijui Wajaluo wako side yako. Hatuko side yako William Ruto, hatutakupatia kura. Saa hizi ukiangalia Gladys Wanga anatetea kiti yake, ukiangalia Oburu anatetea kiti yake. Kwa nini wamerudi kutetea viti zao? Wanajua vizuri kwa Wajaluo, Waluhya, hatuko side yako Mr. William Ruto.
Gladys Wanga ni mwanamke na amebeba matako. Kubwa. Na matako yake kubwa. Unajua matako kubwa. Matako kama ni kubwa. Jamtuzi matako yake kubwa. Sasa naona ni kama matako ndio matako yake. Awachie mwanaume kama James Orengo.
Yes.
Hiyo team ndio kali. Hapo ndio walikuwa wanapigwa matiaga.
Kutupima wewe. Aro. Hawa watu tunawasafirisha wote. Kuanzia kwa president mpaka kwa chief. Mtu yoyote Sangwenya anaenda akienda. Mwache upuzi ya kutupima huku bwana. Tinda kutengenezea barabara. Tumekupea miaka 5 umeshindwa, hiyo ingine ndo tatoboa. Enda ukienda, kumbafu.
Kasongo mbona wewe? Mbona wewe?
One person I will not forgive is Makau Mutua. Yeah, I can't forgive Makau Mutua.
Tell me why.
No. I think I don't think he added value to Raila's campaign. And to the very last minute, up to today, I still believe he derailed us. He took over a person he did not understand. And he took over an infrastructure he did not understand and purported to be understanding it. And edged everybody out and became, you know, you can't be a candidate person and became also be remain his drinking buddy. No, you can't run a campaign that way.
Jana Dennis Onyango ambaye ni former aide wa Raila Amolo Odinga alikuwa pale JK Live na kaulizwa Raila's last thought about Babu Owino and Edwin Sifuna, na alikuwa na haya kusema. Alianza na Babu Owino by the way, akasema kwamba Raila thought that Babu Owino was a trouble in his base yenye ilikuwa ODM party, ha? Na Babu Owino alikuwa very impatient ku take over Raila as kingpin ya Wajaluo kama Raila bado ako hai, yenye ilikuwa inakaa tu uongo tupu, ha? Dennis Onyango akasema kwamba kuna wakati akaenda kwa Edwin Sifuna na akasema kwamba Edwin Sifuna was an embarrassment to Raila Amolo Odinga. Hey, Dennis Onyango former aide. Haya mambo ni ya uongo. We saw Baba's last moments. Huh?
Out of all the political orphans that he's left behind, which one person carries his legacy today? Name one. Nyang' Nyong'o.
Yeah, Nyong'o is definitely within Raila's.
James Aggrey Orengo.
No, I don't think so. I don't think so.
Edwin Sifuna.
Sifuna was Raila's son, political son. I think at some stage he went overboard. I was with Raila in Abuja. I think it is you who hosted Sifuna here. He had a very explosive interview.
Yes.
We were in Abuja. That night, Raila did not sleep. Just making calls here and there and saying the guy had embarrassed him and all those kind of stuff. I think he lost Raila at that stage.
Jesus.
Na kama nyinyi ndio watu mnasema kwamba Raila aliwaambia hivi last minute, kwani Raila aliongea na kila mtu aliwaambia different things? Kwa sababu sahii kila mtu anasema kwamba Raila aliniambia hivi, Raila aliniambia hivi. I know that because the Linda Mwananchi ndio inapea watu sahii trauma na stress na nightmares.
Wewe Kasongo wewe. Wewe Kasongo wewe.